Lucy, nini unafanya hiki? Eh? Yaani nimekaa masaa mawili tu ushaingiza mwanaume ndani. Hivi ningekuachia hizo wiki mbili ingekuwaje? Singekuta watoto humu ndani? Eh? Lucy. Hivyo ni mtu wa aina gani? Na nimekwambia kabisa usiingize mtu yoyote ndani, si shoga yako, rafiki yako wala jirani. Yaani masaa mawili tu umeleta mwanaume ndani. Hizi wiki mbili hizo ningekaa ubi wiki mbili, ningekuta humu watoto wamejaa humu, umeshapata mimba na umeshazaa. Eh? Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani Lucy? Nikufanyie nini? Au nataka kukuleta ule msemo unaosemaga watu kwamba paka akiondoka basi panya anatawala.
Kaka, kaka nisamee. Sitorudia tena kuahidi. Kaka.
Lucy mdogo wangu,
Abeka.
mimi nipata safari, nahitaji kusafiri, kwa hiyo nitakuachia hii nyumba.
Kaka, safari hiyo ya wapi?
Unajua pale ofisini nimepangiwa safari ya kwenda mkoani, kwa hiyo nitasafiri kuelekea mkoani, na hapa nitakuacha wewe. Hivyo basi nahitaji kitu kimoja tu, sawa? Uiangalie nyumba vizuri, sawa? Uishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani mimi na wewe, kwa sababu utakuwa uko peke yako.
Ndio kaka, nimekuelewa. Kwa hilo tu kaka, wewe usiwe na hofu. Japokuwa hukuwahi kuniachia nyumba, ila nitajitahidi. Wala sitoingiza mtu yoyote ndani. Nikichoka naweza kulala au naangalia zangu TV kwa kuwa nyumba kubwa hii. Usijali kakaangu.
Ni kweli, nyumba ni kubwa sana, nataka uiangalie vizuri, kama kuifanyia usafi, kufanya nini, na kitu kikubwa, usiingize mtu yoyote ndani, sio shoga yako, si jirani, wala sio nani, kwa sababu dunia imebadilika sana sasa hivi. Unayemwona mwema kumbe ndio adui.
Ni kweli kaka. Kwa hilo tu usiwe na hofu. Mimi nitajitahidi. Kwa kuwa nipo likizo, siendi shule, kwa hiyo nitakuwa tu nyumbani. Tuka zangu hapa naangalia zangu TV, nikichoka naweza kulala. Kwa hata usijali.
Na hakikisha kitu kimoja kwamba ukitoka mlango umefunga, kwa sababu vijana wa hapa wakishajua mimi sipo wataanza kuleta mambo yao ya kiuniuni na kwa sio vizuri.
Ni kweli kaka, ataanza kuanzisha mazoea na mie.
Ndio.
Kwa hiyo usijali kaka.
Mimi nakuaminia kwa hilo, na ndio maana nimekukabidhi nyumba, sawa eh? Naamini nitakavyoiacha ndivyo nitakavyoikuta.